Hey guys, hii ni Movie Story Pro. Kama ni mara ya kwanza kuingia katika hii channel, make sure una subscribe, una comment, una share. Oh, tunaenda kwanza story yetu kwa ufupi. Hii movie yetu inahusiana na kioo hakiwezi kusema uongo, lakini kinaweza kuonyesha ukweli unaoogopa. Kila reflection ni siri na kila sura ni maisha yaliyojificha. Alokimbia dhamani yake hakujua kuwa angekimbilia ndani yake mwenyewe. Jamani, hii ni movie yetu inaitwa Mirror and Reflection. Ukweli utaonekana iwe unaupenda au la. Tuna tukaone. Tunakuja hapo tunaona movie yetu imeanza. Kuna mdada huyo hapo amesimama mbele ya mahakama anajiuliza, nimevaa viatu ambavyo sio vyangu. Tunaendelea kuona kuna mama pia alikuwa ametoka kujifungua watoto wawili mapacha ambayo anaitwa Ifedayo na Ifelwa. Na walikuwa ni watoto ambao wanapendana sana, hadi shule wamesoma pamoja. Na Ifedayo alikuwa ni mpole sana, yani ni mdada ambaye ni mpole sana, lakini Ifelwa alikuwa haelewi, yani huwezi kuniingilia hivyo, alikuwa anamsaidia sana dada yake. Anasema yani Ifedayo alikuwa yuko razi, yani hawasikilizi watu, lakini yani alikuwa ni mtu alopoa sana. Tunakuja kuona huku mama yao amefika nyumbani, anasema he, nimesikia taarifa yenu shuleni, imekuwaje mpaka mmeanza kupigana? Ikabidi Ifedayo akubali kesi ambayo dada yake alifanya, sababu yeye hakupigana, yeye aliingiliwa tu, dada yake akaja naye akaingilia ugomvi, wakaanza kupiga makofi. Nikamwambia nishaambia sitaki kabisa mfanyaje mpigane, lakini nyewe watoto hamuelewi, nyewe watoto niwafanyie nini? Tunakuja kuona upande wa pili, Ifedayo, mamake Ifedayo kampigia Ifedayo, amwambia hivi, mdogo wako amerudishwa hapa nyumbani, kafanya kesi huko chuo, yani hata sielewi, yani mtoto sijui nimfanyie nini. Baba yenu ameniacha mimi, nimewalea nyewe watoto peke yenu, yani sijui niwafanyie nini nyewe watoto. Ifedayo yani Ifelo alikuwa ni mtoto ambaye hasikii, yani hatulii. Hapo alikuwa anasoma chuo lakini bado anafanya vurugu zake, yani ni mdada mkubwa lakini bado hajielewi, bado ni mtu wa vurugu. Hapo alimtongoza headmaster wa chuo, kwa hiyo akapewa suspension, akamwambia hivi, unaweza ukahama chuo au ukaondoka. Mama yake alikuwa ni amekasirika sana, kwa nini afanye hivyo? Ila Ifelo pia alikuwa amehuzunika sana, anasema hivi, mimi nitaishi maisha gani haya? Mbona namuumiza mama yangu? Mbona naumiza familia yangu? Itakuwaje? Ikabidi aanze kuandika mambo yake ya nyuma, anaandika kwenye diary, ambaye hivi inabidi nifanye vyovyote vile, ni study hard, yani niwe na maisha yangu na achane na kukaa hapa Nigeria. Tunaona alipata scholarship ya kwenda kusema Ulaya, kaenda kakaa sana kule Ulaya. Ulaya kule alikuwa anajishughulisha na mambo ya content creator, yani kushauri watu mtandaoni, lakini baada hapo watu wakashindwa kabisa kumfuatilia. Maisha yakaa kwake ni magumu Ulaya, yani maisha yalikuwa ni magumu. Lakini Ifedayo alikuwa ni mwanasheria bora sana, yani mwanasheria ambaye kila kesi akiingia kwenye kila kesi, yani mwanasheria ambaye anaishinda, yani anakaribiana na kila kesi. Hapo walikuwa wanampongeza sana, anamwambia hivi, hongera sana Ifedayo kwa kufanya hiyo kazi, yani umefanya vizuri sana. Huyu hapa bosi akawa anamwambia hivi, sasa Ifedayo, kuna kazi nyingine tunabidi tuingilie. Kuna mume na mke wanataka kupeana taraka, lakini mume hataki kutoa hiyo taraka kwa wakati huu kwa sababu kuna nini? Kuna watu waliowekeza kwenye kampuni yake watatetereka na wataondoka. Kwa hiyo anaomba kuna miezi ipite, alafu taraka ataitoa. Lakini Ifedayo akamwambia hivi asimamie hiyo nini hiyo kesi. Lakini huyu mdada anaitwa Tina hapo akamwambia hivi, mimi ndo nahusika na mambo ya divorce, yani mambo ya kuhusu taraka, kwa nini mpe Ifedayo? Bosi akamwambia hivi, hamna, Ifedayo ni mtu ambaye anafanya kazi vizuri sana, ndio maana tumeamua tumpe hiyo kazi. Ifedayo akashtuka. Akaambia hivi, mimi nitaiweza kweli? Akaambia hivi, hamna, wewe upo vizuri sana, ila tunakupa likizo ya wiki 2, ukirudi utaweza kufanya hiyo kazi, maana bosi wako pia yupo hapa, huyo bosi mwenye hiyo kesi yupo hapa, anataka pia kuongea na wewe. Ukirudi uonane naye, mradi uendelee kufanyaje, kufanya hiyo kesi ambayo inaendelea. Ikabidi Ifedayo aje kwenye ofisi ya bosi wake na akutane na huyo nini wake, yani mgeni wake ambaye anahusika na hiyo kesi, mradi aongee na wazungumze kesi itaanza lini na mambo yote. Wakaongea hapo, akamwambia hivi, kwa sasa nina likizo ya wiki 2, kwa hiyo nilikuwa naomba aya, yani kuhusu kikao chetu mimi na wewe, maana tunabidi tukae kwanza mimi na wewe, mimi na mteja wangu, Tuongee ni vipi tuta nini kesi yetu. Kwa hiyo naomba nitavyorudi kwenye hii likizo yangu nitafanyaje, nitakuja kukaa na wewe, kwa hiyo usiwaze kuhusu hilo. Akamwambia sawa, hamna shida, lakini naomba pia kwenye hiyo likizo yako fikiria ile jambo ambalo bosi wako amekwambia, hiyo ni kitu cha muhimu sana kwangu. Akasema hivi, tunakuja kuona hapo huyu msaidizi wa huyo bosi hapo kapigiwa simu kwamba anabidi atoke mara moja, akaomba ruhusa. Akamwambia hivi sasa tunaona upande wa pili huku Ifedayo yupo na rafiki yake. Ifedayo alikuwa ni mtu ambaye smart sana. Yaani hawezi kukaa kwenye gari lake bila kuweka pochi zake nyuma. Yaani nilikuwa ni mtu ambaye anapenda kupanga vitu vyake vizuri sana. Wakawa hapo wanarudi nyumbani, maana huyo rafiki yake Ifedayo na Ifedayo wanakaa yani apartment sehemu moja, yani apartment zinatazamana yani. Wakawa hapo wanarudi nyumbani, akaanza kumsimulia kuhusu pacha yake. Akamwambia vipi kuhusu pacha yako? Akamwambia vipi pacha yangu alikuwa Ulaya. Sasa sielewi kule, manake maisha yake yamekuwa magumu kwa sababu alikuwa influencer wa mtandaoni, yani anashauri vitu kama content creator, anashauri vitu fulani fulani. Lakini sasa hivi mashabiki zake wamemcrush kabisa na hisi anaishi maisha magumu. Unajua Ifedayo ni Ifeoluwa ni mtu mwenye akili sana, lakini huwa akipata changamoto kidogo tu kwenye jambo fulani analiacha. Yani kwa mfano anaweza akaanza kusoma labda udaktari, akiona mambo yamekuwa magumu kidogo, yani ni anaacha kabisa kuhusu hilo jambo, yani hausiki nalo. Akaambia hivi, sasa wewe unadhani hilo ni jambo sahihi anavyofanya Ifeoluwa? Akaambia hivi, sio jambo sahihi, yani natamani hata hapa nilipo nimsaidie arudi tena chuo asome, kwa sababu Ifeoluwa ni mtu ana akili sana, kwa sababu hata kipindi mimi nasoma yeye alikuwa ni mtu akiangalia akisikiliza nikashaelewa, yani sio kama mimi mpaka nianze kusoma ni nini. Lakini Ifeoluwa alikuwa ni mtu mwenye akili sana, yani natamani hata nimuonyeshe njia, lakini mdogo wangu yule ni mtu ambaye kwanza mgomvi, ana hasira, yani yupo tofauti na mimi kabisa, lakini pia ni ana akili sana. Na kama hivyo unaona sasa hivi ameshindwa mambo ya influencer huko kwenye contact, ameamua tu awe anarandaranda tu huko. Nimemwambia hivi arudi Nigeria, na mimi hapa sasa hivi nakaribia kurudi likizo yangu. Akamwambia achana nayo bwana. Kwanza mwanangu alisema unabidi ukamsaidia kuhusu mambo yake ya AI pale nyumbani. Akamwambia hivi, mimi nimechoka rafiki yangu, si unajua kesho na leo usiku inabidi niandae vitu vyangu, kesho niondoke kwa mama sababu likizo yangu wiki mbili, na unajua baada ya wiki mbili natakiwa kuna kesi nije niifuatilie rafiki yangu, yani siwezi. Akamwambia usijali, lakini nikirudi tu mwambie mtoto wako Amanda nitakuja kufanyaje kumsaidia. Akamwambia hivi, wao atafurahi sana Amanda akisikia hivyo. Akasema mwambie nampenda sana, yani mwambie nikirudi tu, yani nikirudi tu lazima nifanyaje, yani lazima nije kuonana naye. Akamwambia hivi bye bye. Kabidi Feda arudi ndani kwake mwenyewe, akawa anapanga panga vitu vyake hapo. Unajua kesho ndo safari, anataka kwenda kijijini kwa mama yake, anapanga panga vitu vyake. Hii ni story nzuri sana, inatufundisha mambo mengi. Usichoke, yani usichoke kupambania kitu fulani. Kama unapambania ukulima, kama unapambania kuimba, kama unapambania kama mimi hivi hapa kuingizia sauti kwenye movie, usikatishwe tamaa na mtu yoyote, usikatishwe tamaa na kitu chochote. Endelea, pambana, one day yes utakuja kutokea kwa upendo na watu watakushangaa, hata wale waliokuwa wanakukatisha tamaa watakuja kukushangaa. So tunakuja kuona Ifedayo amerudi kijijini kwa mamake. Mamake ni ana furaha, anasema jamani, binti yangu amerudi, anacheza hadi nyimbo. Jamani, unajua mama zetu wakituona tumerudi nyumbani, yani furaha yote kem kem hapo, utapikiwa makuku, utapikiwa sijui nini, yani utaandaliwa wewe hey, mpaka useme. Ndio tunaona hapo Ifedayo amerudi, mamake anafurahi sana, akamwambia hivi, sina nataka nikwambie kitu. Hivi unajua Ifeoluwa amerudi? Akaambia mama, kweli? Kwani sasa hujaniambia mapema kama Ifeoluwa amerudi? Akaambia Ifeoluwa amerudi. Ifeoluwa yupo. Yani naamko na nani, yani nilijua yupo nchi za nje kwa sababu kuna vitu nataka nimsaidie. Akasema hamna, Ifeoluwa amerudi. So kuja kuona Ifedayo akashaingia chumbani, anakuta vitu vya mdogo wake hapo kitandani, anakuta diary ile ambayo Ifeoluwa anaandikaga mambo yake kwamba nataka nipambane na maisha yangu, nataka niwe mtu mkubwa zaidi. Tunakuja kuona hapo Ifeoluwa anakuja taratibu, anamnyatia dada yake taratibu. Anakuja kushtuka, anamuona yupo nyuma yake, wakaanza kukumbatana. Sijui tena mtu na masisi tunapendanaga sisi, sijui mabro inakuwaje hivyo.
Wakafurahi sana. Mama anawachungulia hapo, anasema kumbe bado wanaendelea kupambana. Mama anasema aya, Ifelo, umemwona dadako? Dadako ni mtu ambaye anapambana sana. Hasa nashangaa wewe kitu kidogo ukiporomoka kidogo tu, mtu akikukatisha tamaa kidogo tu unaacha, mtu akikufanya hivyo unaacha. Hapana, usifanye hivyo mwanangu, muone dada yako, yaani anapambania kazi yake, hata kama ina ugumu fulani, anakatishwa tamaa ofisini na wenzake, lakini bado anapambana. Kwa hiyo tutakuja kuona huku upande wa pili wanaendelea kupiga story mtu na ndugu yake, mambo yaliokuwa yanaendelea. Ambie hivi nilibadilisha namba, yani niliamua kufanya mishe, yani sababu nilikuwa nimeshachoka kwa maisha ya Nigeria. Tunakuja kuona pia wamepanga kwamba watoke out waende wakafanyaje, waka enjoy kidogo. Tunaona hapo wameiba gari ya mama yao, wamekimbia upesi. Ambaye ufunguo wangu uko wapi? Hawa watoto wamechukulia ufunguo wangu wa gari. Tunakuja kuona hapo Ifedayo ndo anaendesha, Ifelo ana yuko pembeni hapo, anambia hivi, yani dada, hapa tumetoka out lakini sina hela yoyote. Anambia hivi, usijali, mimi nitakupa kadi yangu, nitakupa kila kitu utatumia yani. Anasema hey, usiniambie. Kwa hiyo yani hela zipo za kutosha, sije ukaniambia hivyo nitumie afu kumbe hela hamna. Akaambia hamna, usijali, usijali. Yani unajua kwa sababu gani nilikumisi sana, yani nilikumisi sana. Akawa anamtajia hapo nini kadi, yani kodi za kadi yake, ambaye 50 sijui 09, ambaye yani inabidi nikutajie kila kitu kwa sababu kuna lolote labda anaweza kutokea baya kwangu, alafu wewe ukawa huwezi kufanya hivyo, kutoa hela au nini. Akamwambia jamani, wao nafurahi sana kupata dada kama wewe. Tunakuja kuona ama binti ni wanapendana sana, hata kama ndio mama wao kidogo alikuwa ampendi Ifelo kwa sababu ya tabia zake, lakini hao wenyewe walikuwa wanapendana sana. Tunaona huko wameingia club wenyewe wameenda kidogo kuruka majoka, si wajua tena kuruka majoka. Wenyewe wanaruka kidogo majoka. Leo Ifelo akamleta dada yake kwenye sehemu kidogo za kurukaruka, ambaye hivi, nilimiss sana hizi mambo, unajua ni muda mrefu sana, kwa sababu nilipokuwa kule Ulaya nilikuwa nipo busy sana kuinfluence watu nini, kuwashauri watu, lakini sikuwahi kutoka out. Ambaye hivi, usiwaze, leo tumetoka. Ambaye hata mwenyewe mbona nilivyokuwa kule, tunaona hapo wanarudi nyumbani yenyewe wameweka sauti kubwa sana kwenye nini, kwenye gari. So unajua sauti ukiweka kubwa huwezi kusikia hata oni. Mara ghafla pu, ajali ikatokea. Tunaona upande wa pili ni hospitali, mama mtu anakuja hospitali, anambia hivi watu wako hai hai. Mama anauliza vipi watoto wangu wazima? Waambie mama tulia, usiwaze, wewe tulia, tutakupa majibu. Sasa Mungu wangu mimi hata sielewi. Yani mama tulia, calm down, relax, yani kila kitu kitakuwa sawa. Kila kitu kitakuwa sawa. Mungu we Mungu hapa anaomba, Mungu nisaidie. Mungu nisaidie. Tunaendelea kupewa story, maana pia hapa kulikuwa kuna msimuliaji anasimulia hii movie. Anasema mama samani. Sorry, anauliza samani ya nini? Daktari usinitanie. Niambie samani ya nini? Yani usiniambie kabisa. Yani usitaki kuniambia vitu vingine kabisa. Ambaye mama tulia. Ambaye hivi mwana mmoja amefariki. Afu mwanae alifariki ni yule mwanae anayempenda sana Ifedayo. Amebaki Ifelo. Yani mama alikuwa ni mtu mwenye hasira. Alikuwa ni mtu mwenye hasira kwa sababu anajua alikuwa anaendesha gari ni Ifelwa. Na pia Ifedayo yani hakutaka kutoka out. Ifelwa ndo alimlazimisha dadake watoke out. Kwa hiyo mama alikasirika sana, yani kwa sababu kwa nini huyu mwanae ambaye asikii kasababisha. Na tunaona kuja kuona huku Ifelwa anakuwa kila akilala anaota hiyo ndoto na sauti za dada yake, yani anasikia anamwambia hivi Ifelwa stop, Ifelwa stop. Yani alikuwa ashampa ile Ifelwa simamisha, tunaenda kupata ajali. Lakini si unajua Ifelwa alikuwa ameweka kwenye gari sauti kubwa sana, yani bluetooth aliweka. Tunakuja kuona huku upande wa pili Ifelwa ameamua kuondoka kule kijijini kwao sababu mamake alikuwa anamchukia sana. Ambaye yani huyu ndo sababu ya kila kitu. Kwa akamwambia mlinzi, tunakuja hapa upande wa pili, mlinzi anamwambia jamani, nimefurahi sasa sana kukuona bosi wangu kwa sababu yani wewe ni bosi wangu ambaye ni special sana. Akamwambia hivi, amna, usiende kuambia watu afu kama nimefika, naomba unyamaze tu kimya. Akamwambia hivi, usiwaze, afu kwa sababu mimi nilivyokuona wewe ni surprise kubwa sana, nashukuru.
Anambia msijali, mimi nipo bado, nipo hapa, mbona usiwaze kuhusu hilo. Ambia madam, yani wewe madam, mimi nakupenda sana. Akaambia amna, usijali, mimi mwenyewe nipo, mbona peace kabisa. Na akaambia niache, nitabeba mimi mwenyewe hivyo vitu. Kwa hiyo naomba tu nielezee apartment yangu ipo wapi. Akasema madam, wewe kweli hujui apartment yako iko wapi? Akaambia vya unajua tena tu kidogo nimepata stress kidogo, kwa hiyo nimesahau. Ambia ah, sawa. Kabidi Felo, sio Feda tena, huyu ni Felo. Felo aende kwenye ile apartment ya dada yake. Kumbuka Felo aliachiwa kila kitu kuhusu dada yake. Dada yake alimwambia password ya nyumbani kwake, alimwambia password ya account yake, namba, yani kila kitu alimwambia. Utakuja kuona hapa amefika hapa akawa anafikiria dada aliniambia nini ngapi ngapi, akakumbuka ni 5009. Kuweka ikafanyaje, ikakubali chapo po, mlango ukafunguka. Akasema ah, jamani, dadangu kama alijua vile kunitajia, make kule kijijini sijui ningekaa wapi, kwa sababu mama amenichukia, kwa sababu mimi ndo nimesababisha ajali, yani hivyo kabidi tu aje kwenye apartment service yake, yani hana raha, unajua hana raha. So kuja kuona siku ya pili Feda ameamua kwenda kuchange zile hela zake ambazo alizokuwa anafanyaje alizopata kule Ulaya, ambavyo anagombana na ule mtu wa kuchange hela. Ambaye vivyo nafikiri wewe mimi mpuuzi. Kumbuka Ifela sio yani ni mgomvi, yani mnakumbuka nyuma sasa alivyokuwa anapigana na watu. Ambaye yani wewe kabisa usinichanganye, naomba unipe langu, yani naomba unipe langu, nipe dola zangu, yani usinichanganye, naomba hela zangu. Tunakuja kuona mfanyakazi wa mwenzake Feda ambaye hey, Ifedayo mbona, yani hakumwambia kama yeye ni Fela, ila akamuita Ifedayo, mbona hapo kwenye uso wako umefanyaje? Akamwambia hamna, samahani, nimepata ajali kidogo kipindi narudi nyumbani. Akaambia kama hivi make hujaja kazini tangu likizo yako isha. Akamwambia hamna, nimepata ajali kidogo, kwa hiyo na hakika kesho nitakuja, yani lakini usimwambie mtu yote kwamba umeonana na mimi, please nakuomba. Akaambia basi usijali, basi tutakutana kesho. Sawa. Tunakuja kuona huko upande wa pili amerudi Ifela nyumbani, anamuona kama dada yake amesimama kwenye lile vazi lake. Akashtuka, kujificha macho, ambia Mungu wangu, yani inakuwaje tena naona vitu kama hivi, umeona? Tunakuja kuona ile siku ya pili ambayo alishamwahidi yule mfanyakazi mwenzake kwamba nitakuja kazini. Sasa hapo ndo tunakuja kuona story nzima ya movie ile kwamba mirror and reflection. Yani inazungumzia kitu ambacho ulikuwa unakiota alafu haukifanyia kazi, lakini pale mbeleni ukaja ukakifanyia kazi. Ndio hivyo sasa. Tunakuja kuona Ifelo ameingia kwenye kazi ya dada yake ya wanasheria, kwa sababu alikuwa anafanana kabisa corporate na dada yake, lakini tu kulikuwa kuna vitu tu kidogo vimechanganya. Hivi jamani, mbona tujakuona muda mrefu, wiki 2 sasa zimepita sasa. Lakini kabla hajaja kwenye hii kampuni alikuwa ameshaingia online na kuangalia kila kitu kuhusu hii kampuni. Kwa hiyo huyu Madam Victoria na alikuwa anamjua ni yupoje hivyo, ni nani yake. Akaja kukutana huku na Madam Victoria na bosi na yule dada mwingine alikuwa pale. Akamwambia kwa nini ulikuwa hujafika muda mrefu? Akamwambia samahani, lakini achana na hiyo, yule bosi wako kuhusu ile kesi ya taraka alikuwa anakuulizia sana sababu muda umeenda na anataka majibu. Akamwambia sawa, hamna shida, lakini nitajitahidi kuongea naye. Kuna swali wakamuuliza hapo, lakini kumbuka kwamba Ifelo ni mtu ambaye mwenye akili sana. Yaani amejitahidi hapo hapo, kafikiria, akajitahidi akatoa jibu. Na baada ya kutoa jibu, yani na jibu likawa ni jibu lenyewe, yani ni jibu sahihi kabisa. Ifelo alikuwa ni mtu ambaye yeye akipitia kuhusu kitu fulani hata bila kusoma muda mrefu ni anaelewa. Yani ni mtu ule ni kama genius niseme, yani kwa watu wanavyoelewaga ni kama genius. Yani anaweza akasoma kidogo na akaweza kujibu vitu vizuri kwa ufasaha. Bosi alifurahi sana akasema hivi, kweli kabisa, yani umejibu kitu kwa usahihi sana, yani bila kuleta mgogoro wote. Kwa hiyo tukae kwanza tufikirie kuhusu ile kesi ya yule tajiri wetu alokuja kuhusu divorce, kuhusu talaka, tujue tunafanyaje na utuambie mpango wako wewe Ifedayo. Na wanamjua ni Ifedayo, lakini sisi hapa tutamuita Ifelwa. Ambaye tujue mpango wako wewe Ifelwa, yani tuone Wewe umekuja na njia gani za kuzuia hii taraka isitolewe kwa hii miezi ya sasa hivi? Akamwambia sawa bosi. Tunakuja kumwona bosi akamwomba huyu mdada wakili mwingine aondoke hapo. Ambaye tunaomba uondoke, tunahitaji kuongea na Ifedayo. Akamwambia Ifedayo, mbona umechelewa kuja kazini bila kupiga simu, bila kutuma message? Ambaye hivi no sir, samahani, yani samahani, samahani sana. Yani kwa sababu niko hospitali nilipata ajali. Ambaye yeye akabidi amuonyeshe hadi kovi alopata. Akasema ha? Ambaye yeye na pia na matatizo ambayo napoteza hadi kumbukumbu kwa muda fulani hivi. Akasema oh, yani pole, yani ila siku nyingine unabidi utupe taarifa kwa sababu tulikuwa tuna wasiwasi sana, alafu tulikuwa tushakabidhi kesi ya boss wetu, yani huyo wa kustaraka, alafu tena unakuwa utumi message kuomba ruhusa au upigi simu. Siku nyingine usifanye hivyo. Akamwambia sawa. Akamwambia haya. Kwa hiyo baadaye utaenda kukutana na tajiri wako muongee kuhusu kesi yake, na chochote mlichojadili mtakuja kutuelezea sisi hapa. Sawa bosi. Akamwambia hivi hamna shida. Akamwambia hivi haya sawa, nimekuelewa, inabidi mimi niende sasa nikapambane na kazi zangu. Ifelo alikuwa hajui chochote kuhusu kampuni kusema ukweli, na hajasoma chochote kuhusu wanasheria, lakini tu kwa hiyo akili zake za kuzaliwa, ujiniasi wake. Lakini pia kumbuka kwenye hii hapa, kwenye hii ofisi ni wameweka majina kwenye kila sehemu, kwenye kila ofisi ya mtu. Kwa hiyo ingekuwa bila hivyo Ifedayo kusema ukweli, yani angedhalilika, yani Ifelo angedhalilika, yani angejulikana kwamba ni sio yeye yani. Kwa hiyo anasema asante sana kwa sababu mwenye hii kampuni alijua kutuwekea hivi vibao vya majina. Tunakuja kuona rafiki yake yule Ifedayo ambayo anaishi kwenye apartment moja. Akamwambia hivi, boss kaniambia kwamba umepata ajali, uko sawa kweli? Akamwambia hivi, nipo sawa. Yaani asante Mungu, nilikuwa nisha vuruga akili yangu, yani natamani sasa nije huku kwa mama yako nije. Akamwambia hivi, usijali. Akamwambia hivi, naweza nikaleta coffee au tea? Akamwambia Akamwambia hivi, a lot of cream and sugar, nataka sukari nyingi na maziwa mengi. Akamwambia mbona Ifedayo yapendagi hivyo? Akamwambia hivi, nimesahau kidogo, kwa hiyo unajua nimepata ajali, kwa hiyo niletea hiyo na kunywaga. Rafiki yake yule akabaki tu anashangaa, mama yake Amanda. Kabidi na yeye akae pale aanze kutoa mikataba yake pale, apitie asome. So unajua yeye hajui kuhusu wanasheria, hajui kuhusu chochote sheria. Kwa hiyo kuna muda anatakiwa asome kidogo apate huo uelewa sasa wa sheria ipoje, apate vifungu vipoje. So unajua wanasheria kuna vifungu vyao ambavyo ukienda mahakamani unabidi utaje sijui nini nini, kifungu namba ngapi, sijui mwaka gani. Kwa hiyo akamwambia hivi, wewe Ifedayo, tangu lini unaandika mkono wa kulia kati ulikuwa unaandika na mkono wa kushoto? Akamwambia, kumbe yani tangu nimepata ajali unajua brain yangu, akili yangu yani haipo sawa. Kwa hiyo yani naomba potezea tu. Tunakuja kuona anakunywa ile kahawa ni chungu, hawezi kusema kwa sababu hataki kujulikana kwamba yeye ni Ifedayo. Ikabidi tu ajikaze. Huyu rafiki yake anashangaa, huyu inakuwaje kwamba leo kahawa yake anayoipendaga sana afu yani anakunja hadi sura. Akaambia hamna, usijali. Ikabidi tu azugezuge hapo. Mama Amanda akaondoka. Akasema hatari. Huyu Ifedayo alikuwa anaipendaje kahawa kama hii, kahawa chungu, yani kahawa. Tunakuja muda wa kuondoka, Mama Amanda anamuita Ifedayo, ambaye wewe mbona upo serious unaniacha? Akaambia hamna, unajua nimechoka sana na tutaonana kesho tomorrow. Kwani tunakaa sehemu moja, apartment moja, alafu unaniambia tutaonana kesho kivipi? Akaambia unajua tena nimesahau, nimepata ajali kidogo, kwa hiyo yani akamwambia okay. Akamwambia basi Amanda amesema usharudi sasa, anaomba ukamsaidia kufanya ile kazi ya AI. Akamwambia nitasaidiana naye kesho nikija kazini. Akamwambia Amanda ni mtoto wangu, kwa nini uanze kusema kwamba akasema oh, kumbe ni mtoto wako. Na akili yangu kweli ni nzito sana, basi nitakuja. Akaambia hivi basi Hiyo ni mwisho Ifelwa. Kabidi huyu mdada si anajua kwamba Ifedayo alikuwa na pacha yake anaitwa Ifelwa. Kabidi hapo akamshtukia. Akamwambia hivi, wewe ni Ifelwa. Mara kwanza umeomba cream nyingi na sukari nyingi kwenye kofi. Sasa hivi tena haumjui Amanda. Pia ulikuwa unaandikia mkono wa kulia, ila Ifedayo alikuwa anaandikia mkono wa kushoto. Pia Ifedayo akifika kwenye gari lake huwa pochi yake anaikaga nyuma, lakini wewe umerusha tu kwenye siti ya pili. Yaani ina maana kwamba wewe ni Ifelwa, eh? Ambavyo wewe si ndo pacha yake ambaye Ifedayo alikuwa ananiambia. Akaambia hivi, please, na kwamba twende tukaongee ndani ya gari. Yaani naomba tukaongee. Ambaye hivi kweli, yani nitakwambia kila kitu, naomba usongee hapa, twende, naomba tuingie tu ndani ya gari, twende sehemu tukaongee. Yani kwa sababu hapa tukiongea watu wanaweza wakatusikia bahati mbaya. Tunaona wameingia ndani ya gari, akabidi amsimulie kila kitu kilichotokea kule kijijini kwamba Ifedayo amefariki baada ya ile ajali. Akaambia hivi, yani wewe ni selfish, yani wewe ni mchoyo sana, yani kwa nini unaamua kufanya hiki kitu wakati ni Ifedayo alichokuwa anafanya? Eh? Kwa nini? Akaambia hamna, mimi nimeamua kutoka kule nyumbani kwa sababu mama yangu, unajua mama amenichukia sana kwa sababu hiki kitu kilichotokea. Nimeamua kutoka kule, sina sehemu ya kwenda, yani sina sehemu yoyote ya kwenda. Naomba unisamee, yani naomba tu unisamee na usimwambie mtu yoyote. Mimi niko radhi kuacha hii issue na niondoke, yani naomba tu unisamee, usimfikishie mtoto hii taarifa, naomba ujue wewe tu. Akanambia hamna, hamna. Unajua sisi mimi na Ifedayo tumepanga vitu vingi sana. Yaani tumepanga vitu vingi sana na lakini sasa wewe kwa nini umekuja kutufanyia hivyo? Kwa nini umekuja kufanya hivyo? Yaani sasa hapa ndo naamini alichokuwa anasema Ifedayo, wewe uko radhi kufanya kitu chochote yani. Uko radhi. Akamwambia hamna, mimi mwenyewe mbona nimempoteza dada yangu na naumia pia. Yaani mimi mwenyewe nampenda sana dada yangu. Sio kwamba nimefanya makusudi na sijui kwamba nimefanya makusudi kuja hapa. Akamwambia hivi, sasa nakuomba chagua moja. Useme mbele za watu kwamba wewe sio Ifedayo au uondoke kabisa, yani nisikuone. Chagua kimoja tu. Yaani kusanya vitu vyako vyote na ondoka. Akamwambia hivi, amna, mimi niko radhi, nitakusanya kila kitu na nitafanyaje, nitaondoka na kesho sitokuwepo hapa. Yaani niko radhi, nitaondoka. Tunakuja kuona Ifela amebaki kwenye gari ni analia sana. Haelewi cha kufanya kwa sababu hana sehemu za kwenda. Hana sehemu ya, yaani Ifela alikuwa ni mtu yaani akipitia magumu kidogo tu anarudi kwao. Kwa hiyo alikuwa hajajipanga na chochote hiyo. Tunakuja kuona upande wa pili Mama Amanda karudi nyumbani kwake. Watoto wake wapo hapo, mwenyewe anacheza game. Anapenda sana mambo ya AI huyo. Amerudi nyumbani ambaye hivi, wewe bado hujalala mpaka sasa hivi? Ambaye hivi, karibu mama, sijalala, nilikuwa nakusubiria. Ambaye vipi, uko poa? Wala akamwambia hivi, sana nimedesign vitu vizuri sana. Akamwambia unajua, ambaye mama upo sawa? Nipo sawa mwanangu, swaze. Akamwambia yaani mwanangu unajua, ambaye basi mimi naenda ndani kidogo. Ambaye ila mama uko sawa kweli? Akamwambia nipo sawa. Kabidi mama aende ndani kidogo akajimwagia maji, unajua ametoka kazini. Kaingia zake ndani mwenyewe taratibu, ana mawazo sana sababu alikuwa anampenda sana Ifedayo, alikuwa ni rafiki yake ambaye yani unajua rafiki wa kushibana, yani yule BFF forever ndo alikuwa yeye na Ifedayo hivyo. Kwa alikuwa anapendana sana. Kwa aliposikia hizo habari kwamba Ifedayo amefariki, yule aliokuwa pale ni Ifelwa mpacha yake Ifedayo, yani amehuzunika sana, yani amehuzunika sio poa. Tunakuja kuona kwamba kaja huku ndani anaangalia memories za yeye na Ifedayo kipindi ana mimba, walivyokuwa wanapiga picha yenyewe, yani ambavyo una hakika uko sawa? Kwa sababu yule bwana, unajua ila mume wako anakupenda. Ambavyo mume wangu mimi anipenda kaniacha. Akamwambia yule mume wako hajakuacha, mume wako ameenda kutafuta maisha nje na ameenda kutafuta kwa ajili ya wewe na mtoto wako. Kwa akirudi hapa mtakuwa tu ni watu wa kuenjoy. Akamwambia nye mbona unasema hivyo? Kwa unanitamanisha. Kwa hiyo mimi sito enjoy. Ambia kwa nini wewe usienjoy? Wewe ni rafiki yangu na mimi nakupenda sana. Ambia hivi, na mimi nitapata mtoto, mimi nitapata twins, yani mimi nitapata mapacha. Tunakuja kuona mama Chimamanda analia sana. Analia, anasema Kwa nini imetokea hivi kwa rafiki yangu kipenzi? Yaani kwa nini imefanyika mpaka iwe hivi? So ule kuona pia huku upande wa pili naye Ifelo ameamua sasa pange mizigo yake yote. Ambaye hivi najuta atakuja huku kwa sababu ilikuwa sio labda sio ndoto yangu. Anashangaa kuna mlango unagongwa, ila ni mamake Amanda amekuja. Akaambia samahani, ndo nipo napanga, karibu, lakini ndo nipo napanga vitu vyangu, kesho naweza nikaondoka. Naomba usimwambie mtu yoyote na iwe siri yetu mimi na wewe, kwa sababu nilichokifanya sio vizuri, nitakuja kukamatwa na nitafunguliwa kesi mahakamani. Kwa hiyo naomba usinifanyie hivyo. Akaambia amna, ni sawa, unaweza kuendelea kukaa, kwa sababu rafiki yangu aliniambia kila siku kuhusu wewe, kila kitu kuhusu wewe, na wewe ni mtu mzuri sana, lakini tu alisema anatamani hata kukusaidie, lakini kwa niaba yake mimi ndo nitakusaidia sasa ufikie malengo yake. Yaani nakuomba kabisa, kila nitachokuwa nakuelekeza unielewe mimi, kwa sababu alinihadisia kila kitu kuhusu wewe, kwamba ukifanya kitu kidogo, ukipitia changamoto kidogo unaacha. Ila sasa naomba kwa hili niweze kusimamia, sababu hata yeye mwenyewe dada yako alikuwa na mpango kabisa wa kukusaidia na kukuweka katika njia iliyo kwa sahihi. Sasa naomba tusimkwamishe dada yako, tufanye kama yeye alivyokuwa na wish, yani tufanye kama yeye alivyokuwa anataka, yani tusimamie ndoto yake juu yako wewe. Akaambia visa, kwa hiyo pambana, yani tunahitajika kupambana, pambana kama dada yako alivyokuwa anapambana. Usilie, uso muda wa kulia, najua una maumivu na unajua na nini. Uwe na usiku mwema, naomba utulie na usubiri tuendelee kufanyaje, tuendelee kupambana na nikufundishe baadhi ya vitu na ujue kuhusu dada yako. Ifelo alilia sana, alilia sana kwa sababu alikuwa anajua ndo mwisho sasa maisha yake. Aelewa aende wapi. Mama yake kule nyumbani kamfukuza, hajui afanye nini. Kama kitu analia, akaenda kwenye picha dada yake na kuiangalia, anasema dada yangu umeniachia majonzi mazito sana, yani umeniachia majonzi mazito sana, kwa sababu nilikuwa nakupenda sana dada yangu, nakupenda sana, sina mtu mwingine zaidi katika ya maisha. Kabidi aende usiku akalale. Tunaona ile siku alivyolala, yani alikuwa ni siku alolala ya amani kabisa. Hata zile sauti ambazo dada yake zile Ifelo stop alikuwa hazisikii, kwa sababu alikuwa amekubali ndoto ya dada yake kuendelea kuifanya. Alilala usingizi wenye amani, usingizi wenye yani bila ndoto ndoto za ajabu. Tukaja kuona saa 11 amepigiwa simu. Ambaye Ifelo, dada yako alikuwa anaamka saa 11 kamili, ndio maana alikuwa anashinda kesi za wapi, za mahakamani. Kwa hiyo inabidi uamke saa 11 na uanze kujiandaa. Tunakuja kuona Ifelo anachagua nguo za dada yake. Anasema dadangu alikuwa ni mwanasheria mkubwa sana, lakini alikuwa hana, yani hawezi kuchagua nguo ambazo ni nzuri. Tunakuja kuona upande wa pili kuna huyu madamu hapa, akisema hivi huyu madamu anamchukia sana dada yako. Hapo tunaona mama Amanda anamuelezea Ifelo kwamba huyu madam unamwona yule pale mkaka. Yule mkaka ni mkaka ambaye anampenda sana, anaitwa Femi. Ni anampenda sana Ifedayo. Ila Ifedayo alikuwa mpendi. Akamwambia, wakakutana hapo. Akamwambia, samahani, nilisikia ulipata ajali lakini sijaja nakuomba sana samahani. Akamwambia mimi nipo ofisini. Akamwambia sawa, hapo tutakutana. Tutakuja kuona, akamwambia pia uncle anataka kukutana na wewe. Uncle ni yule mjomba ambaye kuhusu ile kesi ya talaka, ni mjomba wake huyu Femi. Huyu Ifedayo alitokea sana kumkubali Femi, lakini Ifelo kumbuka kipindi kile alikuwa mpendi sana yani Femi alikuwa mpendi. Alikuwa na crush wake hapo anaitwa Wendy, mkaka fulani hivi mweusi. Akakuja kuona Ifelo anaingia zake ofisini. Kumbuka sasa hivi yupo na maelekezo kabisa. Baada ya wiki chache tunakuja kuona kwamba wapo kwenye kikao, yule jamaa Wendy anampungia mkono, mara anamkonyeza konyeza, anauliza yule ni nani? Akamwambia yule ni Mr. Wendy, crush wako. Akamwambia crush wangu mbona ni mbaya hivi?
Akaambia yeye dadako alikuwa anamkubali sana sababu ni mtu ambaye mwenye msimamo na anafanya kazi vizuri sana. Akasema dadangu huko mbinguni tunabidi tuende tukamuulize, ana maswali mengi sana ya kujibu. Anakuwaje na mtu kama huyo? Kabidi hapo tunakuja kuona upande wa pili Mr. Wendy anasifiwa na bosi kwamba kafanya vitu vizuri sana, kesi yake iliyotoka amefanya vizuri sana. Tunakuja kuona kwamba Mr. Wendy anapenda sana misifa, akaanza kujipigia makofi. Tunakuja kuona pia upande wa pili akamwambia hivi, haya umeendaje Ifedayo, umeendaje na kesi yako? Akamwambia hivi, ndo nipo nasimamia hapa kesi yangu, ndo nimekutana naye, inabidi leo nikutane naye nini kwenye kikao. Akamwambia sawa, ila na uhakika itaenda vizuri. Akamwambia vizuri sana. Akamwambia hivi, haya Madam Tino, akamwambia hivi, wewe hongera sana kwa sababu ya kesi ulofanya, umefanya vizuri sana. Akamwambia hivi, yes sir. Akamwambia wewe ni vizuri sana. Akamwambia asante sana. Huyu ni mwanasheria ambaye anapishana sana na Ifedayo, yani hata kipindi Ifedayo yupo hai, lakini hakujua kwamba huyu Ifedayo aliyoko sasa hivi ni makeke sana, yani makeke sana. Akamwambia hivi, hey, leo vipi, mbona hujasifiwa? Mimi nimesifiwa. Akaambia hivi, yani hauna bahati za kidogo. Akaambia hivi, mimi siongee na watu ambao wanavaa vitu fake, yani samani kabisa. Akaambia hivi, excuse me, yani unaongea nini? Akaambia hivi, guys, naomba yani niongee na huyu leo kidogo, kwa sababu akaambia hivi, yani wewe unataka siwezi kugombana na wewe, mimi nimefake nini? Kwa sababu wewe ndo una fake hadi, yani una fake hadi pochi, yani una fake hadi nguo za kuvaa. Siku nyingine uwe unakuja kuniuliza kwamba unaenda kununua kwenye kampuni gani za nguo ambazo ni OG, maanake wewe brand zote unazovaa ni fake kabisa. Watu kabidi waanze kumcheka pale, wakamcheka, aliona aibu sana. Ambaye vipi nyie mnacheka nini? Tunaona Ifedayo na Mama Amanda akambeba akamkimbiza kwenye ofisi, akamwambia wewe upoje wewe? Akamwambia mimi, kwani mimi ndo nina kesi? Ni yeye ndo amenianza. Akanambia hivi, hiyo ni Ifedayo alikuwa mpole sana, usifanye hivyo bwana. Akamwambia a, mimi jamani, mimi sipo hivyo. Kama anataka niwe hivyo bora niondoke. Maana siwezi kuwa hivyo. Mtu anani damb afu anani bullshit afu mimi ninyamaze tu? Hapana, yani siwezi. Hayo ni mambo Ifedayo ambayo anaweza yeye ya kuwa peace, yani yeye hata afanywe nini, yani yupo razi anyamaze tu. Sasa huyo ni Ifedayo, sio mimi. Naomba yani hiyo kabisa tusiingiliane. Yani siwezi. Maana nimefeki kila kitu, yani siwezi kabisa, kwa sababu mimi nipo tofauti na Ifeda. Yani mimi nipo tofauti na Ifeda. Usinilinganishe na Ifedayo bwana. Yani mimi sitaki, kwa sababu najitahidi kwanza kuwa kama Ifedayo, lakini naona mambo yanaanza kunishinda. Kwa sababu mimi siwezi mtu niona ananionea alafu mimi ninyamaze tu. Tunaona huku upande wa pili amerudi nyumbani akasema dada yangu alikuwa anavaa vitu gani alafu alikuwa ni ana hela. Tunakuja kuona amekaa huku upande wa pili anaangalia sasa nguo. Anabuku nguo mtandaoni na zile za gharama, yani zile zenyewe zile, yani sio fake yani. Yani hivyo tunaona Jumatatu yake amevaa nguo za kitofauti kabisa. Yani pochi, kuanzia pochi ni OG, nguo OG, kiatu OG, nywele OG. Tunakuja kuona upande wa pili, watu wanashangaa. Huyu ni Ifedayo. Amebadilika sana. Tunakuja kuona upande pia anapishana na yule aliyomsema kuhusu brand, kwamba brand zake sizo, anashangaa huyu kaingia, mbona amevaa vitu wenyewe hivyo kabisa, mimi navijua. Tunaona akaingia kwenye lift, lakini hana amani kwa sababu anajua ashasema kuhusu brand, ana brand anayojua. Sasa kuja kuona pia siku ya pili kabadilisha brand nyingine, watu Femi anabaki anashangaa, huyu ndio yule alikuwa anavaa masketi masketi, sasa hivi unaona anavodamshi na hata tembe yake imebadilika jamani. Tunakuja tena leo siku, yani yeye ni mwendo wa kubadilisha tu, watu wanamshangaa ofisini, Ifedayo amekuwaje? Yani ni mtu amebadilika sana eh? Na anavaa vitu brand, yani vitu vyenyewe yani eh? Yani fake, yani ni vitu vyenyewe OG. Hata mama Chimamanda anasema kweli hapa hapa kweli kazi ninayo, yani siwezi kumsema. Tutakuja kuona ni muda sasa wa kikao, katoa zake PC yake Anaendelea sasa kusikiliza vitu vingine. Unakuja kuona upande wa pili, uende ambaye hivi good morning. Yani alishamzoea Ifedayo ni mtu ambaye yani vitu ambavyo anavyofanya na Ifedayo ni tofauti. Akasema hivi, huyu ni Ifedayo gani huyu? Au sio Ifedayo yeye? Tunakuja kuona yule madam ambaye alisema brand kule nyuma, Madam Otina, akaambia hivi, wewe umeongea nini? Akaambia hivi, hamna, sijaongea chochote, nilikuwa tu najizungumzisha mwenyewe. Yani akasema huyu anaongea nini hapa? Hebu niachane naye, ni mpumbavu tu. Tunakuja upande wa pili huku, madam alimuita, amuita Ifedayo, akamwambia samahani, naomba niongee na Ifedayo. Akamuita akamwambia hivi, madam ana samahani, anataka kuita, anataka kuongea naye. Akasema sawa, hamna shida. Kabidi aende kwa madam, akamwambia hivi, madam, niambie. Akamwambia hivi, kwani hapa ni sehemu ya fashion? Akamwambia hivi, madam, haya ni mavazi ya heshima na anaruhusiwa kuvaa sehemu yoyote ambayo ni heshima. Kwa hiyo sijasema kwamba nime disrespect sijui sehemu ya sheria sijui nini. Hapana, lakini haya unavyoniona ni mavazi ya heshima kabisa, ni yanaruhusiwa kuvaliwa katika hii ofisi. Ikabidi boss pia atokee ambaye mbona Ifedayo yupo sahihi kabisa. Hapa anaruhusiwa kuvaa vazi lolote la heshima ambalo sio lile ambalo sio la heshima. Kwa sababu hii ni sehemu ya sheria, inabidi avae la heshima, lakini asipovaa vazi la heshima ndo umseme, lakini hizo vazi alovaa mbona la kawaida tu, achana naye. Akamwambia sawa basi nenda, boss kashakuruhusu. Tunakuja kuona upande wa pili huku. Sasa kabla ile siku ya kutolea talaka, kumbuka Ifedayo ana kesi yake ambayo aliambiwa abidi asimamie kuhusu mambo ya kutoa talaka. Huyu ndo mwanamke mwenyewe ambaye anataka nini? Kutolewa hiyo talaka. Akamwambia hivi, hamna. Yaani wewe nenda kamwambia kabisa anipe talaka yangu na nataka ile nyumba ambayo ipo kule Bahamas. Yaani sitaki kabisa kusikia. Yaani kama yeye anataka kufanya mipango yake, mimi na mipango yake, yani sitaki kabisa. Naomba fanya ufanyavyo. Unifanyaje? Unisaidie mimi nipate talaka yangu. Akaambia hivi, sawa. Ikabidi apokee simu. Aambia hivi, samahani, inabidi nipate meeting, nimepigiwa simu, inabidi niondoke, lakini hakikisha mwambie vyovyote anavyofanya yeye kuzuia hiyo talaka, naomba ufanyaje, uzuie talaka. Aambia hivi, sawa, party ni kesho. Sasa kama party ni kesho, naomba ujitahidi hiyo talaka isitoke, maanake kesho ndo mwanamke anataka yeye apate talaka yake. Kwa hiyo naomba ujitahidi hiyo kesho talaka isitoke na mambo mengine yaendelee. Tunakuja kuona party sasa imeendelea, maana mwanamke alitaka siku ya hii party ya birthday ya yule mwanaume ya kutimiza miaka 45 ndo apewe nini? Apewe talaka yake, achane na mwanaume na apewe mali zake ambazo anahitaji. Tunakuja kuona upande wa pili Ifedayo amefika, amekutana na mkaka Femi. Femi anampenda sana Ifedayo. Na hata kama huyu Felwa katika upande alokuja yani kujifanya Ifedayo, yani ametokea alipofika tu pale kazini alitokea sana kumpenda Femi, lakini bila kumwambia hivyo. Kwa hiyo ni crush wake. Tunakuja kuona mabatajiri wenyewe wanapiga story wenyewe, wanasalimiana. Unajua mapati ya matajiri nini, home party sijui zile zinaitwa, mimi mwanzo sizijui. Sasa kufanya. Tunakuja kuona huku mtu na makiando, mtu na mke wake ambao wanataka kupeana talaka, ambao hivi, vipi mbona umeniita huko eh? Mimi siwezi kabisa. Ambao hivi kwa akili yako wewe kabisa unafikiri mimi nitaweza kukupa hiyo talaka? Yaani siwezi. Hasa akaongea kwa nguvu. Ikabidi Femi azuge hiyo mada, aanze, ladies and gentlemen, naomba nimkaribishe mamangu mpendwa. Huyu ndo mamake Femi. Aje mbele na ajitambulishe na aongee maneno machache kidogo. Tunakuja kuona huyu ni bodyguard wa yule mama pale na anasimamia mambo ya miradi ya huyu tajiri. Tunaona mke wake amesogea pale mbele na akaanza kuongea, akasema hivi, naomba niongee kidogo, mimi jina langu ni Madam Grace, napenda sana kuwa katika hii party. Tunakuja kuona upande wa pili huku Ifedayo alisogea kuja kuongea na huyu bosi. Alikuja kusogea na baada kidogo tu yule kule alikuwa anatoa speech kule alipata heart attack, yani alishindwa kuongea, akaanguka chini, watu pale party yote ikaisha.
Ifedayo akashtuka, ni vipi, imekuwaje mtu ghafla tu imekuwa hivyo? Anakuja kuona chini kwamba kuna ujumbe na glasi imeanguka pale, akabidi aangalie ule ujumbe, hakutaka kuendelea kushughulika nao. Ambaye polisi sasa wamemkamata Mr. yule tajiri wetu ambaye tulikuwa tunamsimamia kesi yake ya talaka. Wanasema kwamba yeye ndo alikuwa anataka kumuua mke wake. Sasa tunaomba tumsimamie kwamba inakuwaje amue mke wake. Ambaye mimi jamani nasimamiaje kesi kama hiyo? Yaani mimi siwezi kabisa. Ikabidi akimbie arudi zake hadi nyumbani kwa sababu haelewi. Si unajua nishawaambieni kwamba Ifedayo ni mtu ambaye akipitia machangamoto, yaani akipitia changamoto kidogo tu ni mtu yupo radhi akate tamaa na kila kitu yani. So ndio maana nikamwambia msikatishwe tamaa na kitu chochote. Chochote kiwepo, yani chochote mtu akuzungumzie wewe, yani usikate tamaa. Tunakuja kuona hapa Mama Amanda akarudi nyumbani anamwambia, yani unakuwaje wewe, unakuwa tofauti kama na dadako. Kwa nini umekimbia kule kazini? Anamwambia hivi, mimi kwa kabisa siwezi kwa sababu nimeambiwa hivi eti nisimamie kesi ya uuaji. Yani mimi ni kitu ambacho siwezi, yani murder case, yani siwezi kabisa. Kwa sababu mimi nimeingia pale tu kwa sababu ya dada yangu. Mimi sio dada yangu, sasa kwa nini nisababisha? Akaambia acha ujinga wewe. Dada yako unafikiri alikuwa anashindaje hizo kesi? Sasa alikuwa anatafuta ushahidi, alikuwa anatafuta kila kitu ambacho kimetokea. Kwa nini wewe unakuwa kama mpuuzi? Ndio maana dada yako alikuwa anakasirika kwa sababu wewe haujielewi, hauna akili kabisa ya kufanya. Tunaona hapo akamsema sana, akamsema sana Ifedayo. Tunakuja kuona upande wa pili Ifedayo baada ya kusemwa sana na rafiki yake Ifedayo alipambana na akamtoa huyu jamaa, akamwambia hivi, sawa, asante sana umeweza kunitoa. Yani ikabidi, yani walimshukuru sana. Akamwambia hivi, nitakuja nikoji pia maswali mengine kwa sababu kuna vitu bado naendelea kufuatilia. Kwa hiyo usiwe na wasiwasi kuhusu hilo. Akaambia hivi, amna usiwaze kuhusu hilo. Lakini pia kuna vitu nimegundua kuhusu yule msimamizi wako, sababu ile siku ya mwisho nilimuona amechukua simu ya nani? Ya mke wako. Inahisi ile simu ndio itakuwa na nini? Ina ushahidi juu yako. Akaambia hivi, sawa usijali, lakini pia kunitoa hivi na kunipa dhamana, yani ni kitu ambacho umenisaidia sana. Tunakuja kuona upande wa pili, Ifedayo anarudi na Mama Amanda nyumbani, akaambia, nasamani sana, siku zile nilikusema sana, lakini nilikusema kwa sababu ya faida yako wewe. Kwa hiyo usione kama vile nilikunyanyasa au nilifanyaje, lakini nilikusema sababu yako wewe. Tunakuja kuona pia huku Wendy alishagundua kwamba huyu sio Ifedayo. Akaambia hivi, nimeona hivi. Akaambia hivi, samahani, naomba usongelee hapa, naomba sio watu wanatusikiliza, please punguza sauti. Akaambia hivi, amna, inakuwaje ufanye hivyo, yaani inakuwaje? Akaambia samahani, sawa naelewa, naomba. Akaambia hivi hivi, na amekufa Ifedayo. Akaambia hivi, ndio, samahani, nakuomba hiyo iwe siri yako please, yani nakuomba. Wendy alikuwa ni mtu ambaye anampenda sana Ifedayo, kumbuka ni crush wake, alikuwa anampenda Ifedayo, lakini huyu amekuja anafanya vitu tofauti, anaenda tofauti na Wendy, yani hivyo awe karibu na Wendy. Tunakuja kuona Ifedayo anamkimbia sana Wendy, anamwambia Wendy, Wendy samahani, simama Wendy, naomba please, naomba iwe siri yetu Mr. Wendy, nitaondoka. Tunakuja kuona huku Ifedayo anaingia na anatoka nje anakutana na mama yake, ambaye hii mama yake ndo kaja kusema kwamba mwanae alifarikigi miaka miwili huko nyuma. Anakuja kukutana na hapa na mama Amanda, ambaye hivi mama amekuja yupo hapo nje, akamwambia hamna, wewe ingia haraka ndani sasa mimi nitaonana naye. Tunakuja kuona rafiki yake Ifedayo yule mama Amanda amesimama pale nje anamsubiri sasa mama mradi amuwai kabla hajaingia ofisini kwa bosi. Ambaye hey mama, kabidi pale mama jamani bibi, ambaye mimi ni Oma ni na rafiki yake Ifedayo pia anafanya naye kazi ofisi moja. Ambaye hivi tumesikia samahani, tumesikia, nataka niwape samahani, nimesikia kuhusu kilichomtokea, naomba tuombe tu samahani. Ambaye hivi nilikuwa sijaleta taarifa, kama mshajua basi sawa. Ambaye hivi kuna vitu basi tutakuja hapo tutakuletea mama kama kuomboleza Ifedayo.
Ila nakuomba tu utusamehe, tumechelewa kufanya hivyo. Akaambia hivi, sawa basi nakuomba. Ndo kaambia hivi basi najali mmejua kuhusu hilo, kwa sababu nilikuwa na wasiwasi kinaweza chochote kikatokea, alafu mimi sijaja kutoa taarifa. Akaambia basi sawa, mimi naondoka, kama ni mnajua ni jambo jema sana. Tunakuja kuona Ifedayo akatoka hapo, akaambia vipi umemwambia? Akaambia asante sana kwa kunisaidia ili make ningefungwa. Akaambia hivi usijali Ifedayo, mimi nipo kwa ajili yako, kwa sababu dada yako alikuwa ni rafiki yangu mpendwa sana, nilikuwa nampenda, kwa hiyo alikuwa na nia ya kukusaidia mdogo wake, kwa hiyo acha mimi nifanye kwa ajili yake, kwa sababu pia mimi ni dada yako. Tunakuja kuona sasa siku ya kesi, siku husika ya kesi sasa Mr. Kola anahojiwa sasa kwamba wewe ni mhusika wa ile kesi. Amna, mimi sihusiki kwa sababu mimi nilikuwa siongei na mke wangu na muda mrefu alikuwa haji kwangu. Sasa inakuwaje mimi nimtilie sumu? Ambaye sasa ilikuwaje mtiliane sumu? Akaambia na fingerprint ilikuwa kwenye glasi yako. Akaambia ndiyo, mara mwisho mke wangu mimi anaenda kutoa speech aliniambia nimshikie glass, nakumbuka hivyo nilishika. Akaambia ila nachojua kwamba mimi sijafanyaje, sijamuua mke wangu. Mimi nashangaa tu mke wangu amefanyaje, ameanguka. Tunakuja kuona huku upande wa pili bosi anamgombeza Ifedayo. Kwa nini sasa ulikuwa hujafanya uchunguzi huo wa kutosha? Yaani mpaka leo hii muda wa kwenda mahakamani mara pili, akaambia hujapata ushahidi wowote, yani inakuwaje? Akaambia hivi, samahani bosi, sababu tu nilikuwa ni emergency, ila nahakikisha mambo yote kwenye mahakama siku nyingine yataenda sawa, na nipo natafuta ushahidi. Yani usione nipo tu hapa nimekaa, lakini nipo pia natafuta ushahidi. Unajua kuona huku upande wa pili Ifedayo amerudi ofisini kwake, ni ana mawazo sana kwa sababu anajua Wendy kashajua yeye ni nani, na yani ana mawazo kama Wendy ameshajua, muda wote watu wote wanaweza wakajua, kwa sababu inakuwaje Wendy amejua? Akamwambia hivi, samahani, nataka nije nikusaidie kuhusu kesi kwa sababu kuna vitu nimevisikia, na pia kuhusu ile issue ambayo unaojua mimi nimejua, sitaweza kumwambia mtu yoyote kwa sababu nilikuwa pia nampenda sana Ifedayo. Acha tuendelee kumwenzi kwa ajili yako. Akaambia sawa. Alafu pia na karatasi hapa ambayo inaonyesha kwamba kuna vitu vimechukuliwa na kopi ambazo nimechukua, kuna mtu anahusika na iko kifo cha mke wake Mr. Kolo. Akaambia asante sana kwa hiyo. Akaambia hivi, usiwaze, sababu mimi nilikuwa ni rafiki sana na nilikuwa crush wa dada yako, kwa hiyo let me tu nikusaidie, acha tu mimi nikusaidie. Akamwambia sawa, asante. Tunakuja kuona Ifedayo akawa anapitia yale mafaili sasa ili kuja kugundua ukweli wa mambo yote husika ya pale. Tunakuja kuona anakutana tena na huyu nani yule bosi wake, akamwambia hivi, usiwaze, mimi nimeshapata kujua kwa sababu aliokuwa anafanya vitu vyote hivyo ni mtu wako wa karibu kabisa yani, na unafanya naye kazi kabisa. Kwa hiyo yani nipo sasa hapa naendelea kutafuta ushahidi mwingine wa kutosha ambao utafanyaje, utamkamata yeye na kuonyesha wewe hauna hatia yoyote. Ambaye hivi basi sawa, hiyo itakuwa ni vizuri sana, utakuwa umenisaidia. Tunakuja kuona huku upande wa pili, yani inakuja kabisa kuonyesha kwamba kipindi huyu msimamizi wa yule bosi yupo karibu na mke wake, yani inaonyesha kabisa ni mtu gani alomuua mke wake yule Mr. Kolo kwenye ile flash alopewa na mume wake. Tunakuja kuona anaelezea sasa mahakamani ambaye hivi huyu ndo sababu ya kila kitu, na alifake document zote, na yeye ndo ambaye aliochukua kile kinywaji na kwenda kumwekea sumu mke wake Mr. Kolo. Kwa hiyo Mr. Kolo yeye hahusiki na kitu chochote kile.
Tunaona mahakamani walifurahi sana, na baada ya kuonyesha ile footage, si kulikuwa kuna ile footage Mr. Wendy aliometea akaonyesha pale. Tunakuja kuona Mr. Kolo aliachiwa. Tunaona kwa Ifedayo alifurahi sana, ni kesi yake ya kwanza ambayo ameingia kwenye wanasheria bila kusoma na akashinda, kwa sababu alikuwa anatumia jina la dada yake, cheti cha dada yake. Baada ya kufika ofisini ni alipigiwa makofi yani na staff nzima. Kumbuka na sasa hivi Madam Timi yule aliyokuwa anafaa vitu feki alikuwa pia anamkubali tangu aambiwe ukweli. Bosi wake alimpongeza sana, ofisi nzima ilimpongeza sana. Tunakuja kuona huku upande wa pili amekuja kukutana na bosi na Madam Victoria, akamwambia hivi, bosi, samahani, naomba niondoke kwa muda kwa sababu kuna sehemu inabidi niende kwa muda, lakini nikirudi kama kutakuwa kuna nafasi katika hii kampuni yenu mnaweza mkaniajiri tena, mimi nipo sawa na iko kitu, lakini nabidi niondoke kabisa. Yani ambavyo una hakika uko sawa na iko? Akaambia nipo sawa. Akaambia basi sawa, wewe muda wowote na wakati wowote utakaporudi nafasi yako itakuwepo, kwa sababu wewe ni mtu ambaye umeheshimisha sana kampuni yetu ya wanasheria, umesimamia kesi vizuri. Tunakuja kuona amerudi zake upande wa pili ofisini kwake na anaandaa vitu vyake. Tunakuja kuona madam mvaa vitu feki, Madam Temi ananiambia hivi, hai, naomba sasa hivi tuwe marafiki kwa sababu nimeona ni mtu mzuri sana, ila pia nimekuja kukupongeza vizuri sana. Akamwambia asante. Akamwambia hivi, hiyo ni leather. Akamwambia hivi, oh, wakaanza kuwa marafiki sasa. Akamwambia hivi, hiyo ni different color, yani tumenunua sawa. Wakaanza kukutana kwenye habari za mikoba. Mimi sio mjuzi sana jamani habari za mikoba, lakini hao wakapo wanaongea, akamwambia hivi, tumenunua kampuni moja lakini wewe wako ni wa brown, mimi wangu ni wa black. Akaanza kutaja Ifedayo, akaanza kutaja rangi ambazo zipo, ni kuna pink, brown, sijui black, sijui nini. Ni mtu ambaye anafuatilia sana mambo ya trend, yani bidhaa zinazo trend. So naelewa mtu anafuatilia bidhaa zinazo trend. Tunakuja kuona upande wa pili amekutana na Mr. Wende, akamwambia hivi, asante sana kwa kila kitu chonifanyia, kwa kunipa ule ushahidi na pia kwa kunyamaza kutoongea kwamba kunijua mimi ni nani. Naenda kushukuru sana, ila pia naenda kukuaga sababu kuna sehemu inabidi niondoke kwa muda, kwa hiyo utanisamehe sana. Pia asante kwa kila kitu. Tunakuja kuona pia amekutana na Femi, crush wake, crush wa Ifela, lakini sio Ifedayo. Akamwambia oh, pia nashukuru sana kwa kila kitu, pia kwa kufanya kazi na wewe handsome boy. Tutakuja kuonana siku nyingine yote, sababu kuna sehemu pia nataka kwenda. Tunakuja kurudi huko, anakuja kukutana na dada yake ambaye alikuwa ni rafiki wa dada yake. Akamwambia hivi, samahani madam, naomba nikuage, naweza kuondoka. Tunakuja kuona upande wa pili karudi kwa mama yake, anambia kabla sijaanza maisha yangu mengine ya kwenda kujitafuta na kupambania maisha yangu kama dada yangu alivyopenda, nabidi niende nikamsalimia mama yangu na niende nikamwombe msamaha. Tunakuja kuona upande wa pili bi mkubwa, so unajua mama ni mzazi, mama eti mama ni mzazi, I'm sorry. Mama ni mama always, yani mzazi ni mzazi siku zote. Hata ufanye chochote kibaya cha kutisha, bado yeye atakupenda, hata kama uwe mwizi, na bado atakutetea kwenye huo wizi wako. So tunakuja kuona hapa akamkumbatia bado mwanae na akamwomba msamaha, mambo yakaisha. So kuja kuona Ifedayo akabidi aondoke sasa, amwambie mama, mimi naenda kufanyaje? Naenda sasa kusoma, nataka niwe kama dada yangu, yani nataka niwe kama dada yangu. Mama akampa baraka pale na akaamua kuondoka sasa. Akamwambia hivi, sasa inabidi nianze kuanzia chini, nipambane, sio kuchukua ile alokuwa nayo dada yangu. Tunakuja kuona kafika kwenye chuo sasa husika cha kuhusu wanasheria, ambaye hapa ndo ambapo nitaenda kumalizia ndoto zangu na nitasoma hapa na nitakufanya dada yangu uwe ni mtu mwenye furaha, mtu mwenye amani huko ulipo, na uamini mdogo wako nimefanya kile kitu ambacho ulikuwa unakitaka wewe. Jamani, huu ndo mwisho wa movie yetu. Hii ni Movie Story Pro TZ. Usisahau kusubscribe, kucomment, kushare. Pia naenda kuwashauri guys, usikatishwe tamaa na kitu chochote na mtu yoyote. Never mind it and I don't care. Yani Fanya I don't care, yani usijali chochote. Hata mtu akikwambia nenda kalime mboga mboga, wewe achana naye. Mtu akikwambia wewe hujui kupika maandazi, nenda kauze duka, achana naye. Wewe jitahidi, one day yes utafanya hiko kitu. Mtu akikwambia haujui kuimba, nenda BSS. Kuna watu wanaambiwa hawajui kuimba lakini bado wanaendelea na vipaji vyao. For sure, yani fanya I don't care for anything. Okay, asanteni sana. Usisahau kusubscribe jamani, to make sure tunafika subscriber 1,000, please and please. Usisahau kucomment, kulike, kushare na pia kuturn on notification ili uwe wa kwanza kupata movie zetu tutakapopost.